Kwa kitendo kilichotokea leo Vingunguti Scania, mimi kama machinga, maana mimi ni zao la machinga, mimi nimeuza viatu Kariakoo, lakini nimeuza viatu Kibororoni, nimehangaika na biashara nyingi za machinga. Ninafahamu ni jinsi gani machinga anapata shida mpaka kupata mtaji. Wakati Mheshimiwa Rais anawaapisha mawaziri wapya juzi, kina Januari Mbarawa, alitoa ile kauli kwamba tumewapa machinga uhuru, lakini wamepitiliza, wanapanga mpaka barabarani. Akatoa maelekezo wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wakae waone namna bora ambayo itawapanga machinga bila kuathiri biashara zao. Siku tatu nne baadaye linaibuka la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Ukimwangalia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anapokuwa anapeleka ile message kwa machinga, ni kana kwamba ameshakaa ameshamaliza, sasa ni amri. Hata ile kauli tu ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Makalla anapokuwa anaitoa kwenye mitandao, tunaona akiwa anazungumza na machinga ni kama vile anaongea na watoto wake. Huo uongozi wa design hiyo haupo tena kwenye serikali ya Mama Samia. Tunataka transparent, watu wazungumze, waelewane, na ndio yalikuwa maongozi yalikuwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Haya yanayofanyika, Mheshimiwa Rais, nakuomba uwe makini sana. Watu hawa wanakuchonganisha na raia, wanakuchonganisha na wafanyabiashara wadogo wadogo. Ulipotoa ile message, hata sisi ukiisikiliza vizuri kama mbunge, uliwataka wakae kwa makubaliano, sio amri, sio kufoka, sio kutisha. Lakini baadaye imegeuka leo, Mheshimiwa Rais, ni kama umetoa rungu, na leo imeanza Dar es Salaam. Nimeona nizungumze, maana yake kesho itakuwa Mbeya, kesho kutwa itakuwa Mtwara. Wataacha kazi zote kwa ajili ya kwenda kupora mali za watu. Ukiangalia klipu iliyotumika iliyotembea leo ya Vingunguti Scania, inawezekanaje watu wamefunga maduka yao, kinakuja kuonyeshwa mbao, vifaa vyao vimeenda wapi, mali zao nani amezichukua? Tumerudi tena utawala wa kunyang'anya watu vitu na kwenda kuvitupa. Kweli Mheshimiwa Rais, tunaomba hili swala uingilie kati. Na hawa wakuu wa mikoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Rais, unapokuwa unateua, hebu kidogo kuwa na huruma. Tuna vijana wengi wamemaliza vyuo, wana akili nzuri ambao ni digital. Umeteua wakurugenzi, tunaona wanavyochapa kazi na madc vijana ambao hawajachafuka. Hawa watu ambao walishakuwa viongozi wa kuteuliwa kama mimi mbunge, wananchi wakakuchoka, unaenda kuwaokota huko wamepigwa shida, unawarudisha mjini. Mheshimiwa Rais, watakuangusha. Mimi naamini kabisa hao baadhi ya wakuu wa mikoa mmeshaingia kwenye magrupu ya kuandaa rais wa 25. Sisi tunajua rais wetu ni mmoja, ndio maana tunapinga hiki kitu. Rais alielekeza mkae na machinga, sio kupola. Mheshimiwa Rais, ni kuombe sana mimi kama mbunge wa wananchi ambaye Dar es Salaam hii unayoiona Dar es Salaam unaweza ukadhani ni ya makala. Hata watu waliotoka kwenye jimbo langu, magraduate wamemaliza vyuo vikuu, wamejichanga, wameendesha bodaboda mpaka wanaenda kwanza machinga. Hata sisi tulitoka huko, leo wapigwe. Kwanza tuna create group kubwa sana la wezi ambalo najua kabisa tutampa shida na tutamlaumu sana Mzee Siro, kitu ambacho tulishatoka, watu wanahangaika kivyao. Ni vizuri wakae. Hili zoezi lililofanyika Dar es Salaam ni batili kabisa. Mheshimiwa Rais, tunakuomba uchukue hatua. Wakuu wa wilaya, mkurugenzi, mkuu wa mkoa, watueleze zile mali za machinga zimepelekwa wapi. Ukiangalia ile klipu iliyotembea na machinga leo, wanasema walipitisha gari jana jioni wakisema wanapewa mwezi mmoja, halafu usiku saa 8 unaenda kupora vitu vya watu. Tunaanza kurudi tena kwa serikali zilizopita za kunyang'anya machinga na kutupa vitu vyao. Mheshimiwa Rais, tunajua wewe una nia nzuri sana ya kutusaidia machinga, lakini sio kwa staili hiyo. Tunajua serikali hii iliyomaliza ya awamu ya 5 ambayo wewe ulikuwa rais, mlikubaliana kuwaweka vizuri machinga, na serikali mpaka sasa tumechuma zaidi ya bilioni 55 na watu wana vitambulisho active. Tusiwaone kama majambazi, tusiwaone kama wezi. Kama kuna tatizo tukae tulimalize kwa uzuri. Mheshimiwa Rais, ukikaa kimya kwenye hili la Dar es Salaam, maana yake kesho tegemea litaibuka Mbeya, Songea, kila mahala ambapo kuna miji mikubwa, machinga watanyang'anywa. Mheshimiwa Rais, tulipotoa vile vitambulisho, watu walishaanza kuaminika kwenye mabenki, kwenye SACCOS, kwenye maduka. Kitendo kilichotokea leo Dar es Salaam, hebu tujumlishe hiyo hasara iliyotokea. Utamdai nini kama vitu vyake vimeondoka? Halafu kila siku tutakuwa na watu wanapanda, tunawapiga nyundo, tunawarudisha chini. Tulitoa vitambulisho kwa nia nzuri, tukakusanya hela. Tuone namna bora ya kuboresha. Kama waliitikia kununua vitambulisho, Mheshimiwa Rais, bado wako sawa, wako tayari kukaa na viongozi na vyama vyao.
Kwenda kupanga maeneo mazuri na viongozi tukawatuma wakawashawishi wenzao. Biashara ya kututumia magrupu ya migambo, wezi hawa vibaka, kwenda kubomoa na kupora vitu vya watu haikubariki. Mheshimiwa Rais, niwaombe sana viongozi, mawaziri mnaohusika na ndugu zangu wakuu wa mikoa, msaidieni Mheshimiwa Rais. Hawa machinga mnaowapiga leo 2025 ndo waandamanaji. Hawa machinga mnaowapiga leo 2025 ndo wapiga kura. Watu kama sisi ambao bado tunahitaji kuwa wabunge, lazima tusimame na machinga, na ninaamini huu ndo msimamo wa serikali. Hayo mengine yanayofanyika Dar es Salaam kwa Amos Makalla, hayo ni ya kwake mwenyewe. Hebu ajiulize yeye Amos Makalla, machinga wangapi waliotoka kijijini kwao wako pale Dar es Salaam leo wapigwa wakakae mlangoni kumuomba nauli warudi Dar es Salaam. Wengine watapelekwa kwa kesi za wizi, wengine kwa kesi za utapeli, kwa sababu tayari walishakopa vitu vya watu. Mchana unapita, mtaondoka mwezi, usiku unatuma magrupu ya wezi kwenda kubeba. Hii kitu haiwezekani, na ninaamini sio mpango wa serikali, sio mawazo ya serikali. Rais tunamwona anavyohangaika Marekani, anaeleza vizuri, hata jana tumesikiliza speech yake, anahangaika kutafuta pesa za Watanzania. Watanzania nao wanamuunga mkono kwa kufanya biashara machinga. Unaanza tena kuwakwapua hela zao. Tunakuwa tuna marais wangapi Tanzania? Tunaamini rais ni mmoja. Nyinyi wakuu wa mikoa ambao mko kwenye magrupu ya rais wa 25, rudini mkamjengee siasa nzuri rais aliyewaamini. Haya mambo umeshatolewa kijijini, umewekwa kushika mkuu wa mkoa. Dar es Salaam ina mambo mengi sana. Ukipita Mikocheni mabarabara hayana lami. Ukienda Kawe mabarabara hayana lami. Ukienda Mbezi mabarabara hayana lami, mitaro haijajengwa. Yaani kazi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, umeona kitu cha kwanza kutengeneza kiki ni kupiga wenzio wawe maskini. Hii kitu haiwezekani. Tunaiomba serikali iingilie kati, na sisi tunasema tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Hata anapohamasisha mambo ya maendeleo tunakubaliana nayo. Ametupa pesa karibia majimbo yote, matrilioni ya pesa. Tukianza kuwa frustrate hawa machinga sasa hivi, tukaanza vurugu, tumesimamisha zoezi la chanjo, tumesimamisha swala la maendeleo, tuanze kuhangaika na machinga milioni karibia 50. Na nimwombe Mheshimiwa Makalla, Watanzania wa leo machinga unaowapiga hawa sio wale akina Msukuma uliowapiga miaka 15 iliyopita. Hawa ni machinga wenye digrii moja, digrii mbili. Watu wana frustration za kukosa ajira, wamejiajiri kwa kutafuta akili na kuanza vyanzo vya biashara. Jana nilikuwa Geita juzi, tulikuwa na waziri mkuu amezindua mradi wa refinery kubwa pale Geita yenye thamani karibu uwekezaji wa bilioni 10 na kitu ya Mama Masasi. Mama Masasi ameanza machinga, amegonga plate number mtaani. Leo anaanza biashara kubwa kama ile. Hebu jiulize, tungempiga akiwa chini leo tungekuwa na mtu anayeweza kuitikia wito wa serikali wa kujenga refinery ya bilioni 10 na kitu. Ni muombe sana Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu na mawaziri wakuu wa mikoa wenye mipango ya urais wa baadaye, toeni mtu anaye frustrate wa machinga karibia 1000 na kitu pale wametiwa umaskini. Hebu jiulize leo watoto wao wanakula nini? Nauli za shule zinatoka wapi? Huku tuna corona, huku tuna majanga mengine, bado tunaongezewa janga la machinga. Approach ya Mheshimiwa Rais tunaipenda na tunaikubali kwamba wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wakae na machinga wakubaliane, sio kupora mali za watu. Hatutakubali, na niwaombe wabunge wenzangu na Watanzania mtusikilize. Mbunge ambaye hatakubali kuunga mkono makubaliano ya kuwasaidia machinga 25 msimrudishe, kwa sababu tunaona kama tunakuwa wajinga. Mwaka jana tumeeleza tofauti, leo baada ya miezi 6 tu, miezi 8 tunaanza tena kuwabomoa machinga. Hebu kumbukeni uchaguzi wa 2015 machinga walivyokuwa wanaandamana kupiga watu, kuiba maduka ya watu. Mwaka 2020 tumefanya uchaguzi, mliona mtu ameandamana? Kwa sababu wao wenyewe wana bidhaa, tukiandamana tunaanzia kuharibu za kwao. Tutumie approach nzuri na maelekezo ya viongozi. Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo, tunaona kwenye TV. Waziri Mkuu ametoa maelekezo, tunaona kwenye TV. Tusimchafue mama. Wakuu wa mikoa, tafuteni kiki za kumjenga mama, sio kumbomoa. Kama mmechoka kazi, mna kazi zenu mlizokuwa mnafanya. Mheshimiwa Rais, narudia tena, tuna vijana wengi sana wa magraduate chuo kikuu. Kazi ya mkuu wa mkoa ni kazi za kusoma jinsi ya utawala, haina professional yoyote. Wale wako watu maafisa watumishi wamesoma kwenye vyuo vikuu. Hawa wanasiasa waliopigwa maisha kura, ameshindwa ubunge, amekaa amechoka, unaenda unamchukua unampa ukuu wa mkoa, utawaumiza watu. Mheshimiwa Rais, matokeo yake leo ukiangalia hii clip ilivyotupa baada ya kupora mali za watu, comment karibia 900 zote zinamtukana Mheshimiwa Rais. Watu wameenda mbali, wanasema serikali ya Kikwete. Tunaingiza watu wetu, wazee wetu humu kuharibia majina kwa sababu ya akili za watu wachache. Niombe sana serikali, mimi kwenye hili sitachoka. Niko tayari kwa lolote, sitachoka. Lazima tutetee machinga, hata kama Nitaonekana mbaya kwa sababu mimi mwenyewe ni zao la machinga. Na hata hao wanaoning'iniza suti, ukichunguza asilimia kubwa na wao ndugu zao ni machinga. Tutumie vizuri approach ya Mheshimiwa Rais katika kusaidia kuipanga miji, sio kupora vitu vya watu. Na Mheshimiwa Rais, chukua hatua kwa Dar es Salaam, iwe mfano kwa wakuu wa mikoa. Umepewa mkoa wa Dar es Salaam, kazi ziko nyingi. Watu wana shida nyingi Dar es Salaam, sio kwenda kupora watu. Mimi nilipita juzi airport, kuna watu wanaonewa, wanakufuata mheshimiwa, tusemee bungeni. Kuna mtu anawapanga watu wa taxi, kuna gari ya miaka 6 inatoka. Matatizo ni mengi. Kuna uonevu, ukiingia pale airport utafikiri huko Dubai, masharti yaliyoko pale vijana wenye taxi kufanya biashara. Kila mahala Dar es Salaam kuna kona, kuna watu wanabambikizwa makodi ya magari. Unashindwa kukaa na vitu vya msingi kutengeneza mji, unaanza kutua magrupu ya wezi. Tuelezwe na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hizo mali ziko wapi? Na mimi sitachoka kukupiga mkuu wa mkoa, sitachoka kukupiga. Kama unatengeneza siasa za kumvuruga Mheshimiwa Rais, hatutakubaliana naye. Rais ni mmoja, tunaomba aheshimike na mtekeleze yale aliyowaelekeza, sio muende zaidi. Machinga ni binadamu kama sisi. Nimeona niyaseme haya kwa waandishi wa habari na Watanzania, tuungane kwa pamoja kulipinga hili. Huu ni uonevu. Tumekaa na hiyo serikali miaka 15 iliyopita za kupiga na kunyang'anya watu. Hiyo kitu haiwezekani. Mheshimiwa Samia alikuwa awamu ya 5 na awamu yake ya 6. Twende kumsaidia mama, tumsaidie kwa uzuri bila kumwonea mtu, bila kutia umaskini wa watu. Hili swala la machinga ni swala linalotakiwa kutumia akili kubwa, na Mheshimiwa Waziri Mkuu amewaeleza mkae vikao na machinga viongozi wao, mpelekee mpango kazi, sio kupora vitu vya watu. Naomba viongozi wote wa nchi hii, viongozi tunaoheshimu, Mheshimiwa Rais na timu zako mawaziri, chukueni hatua kwa watu wa Dar es Salaam. Haiwezekani mkurugenzi wewe unakula bata kwenye IC, unatuma magari, unalipa mafuta ya serikali, unalipa migambo kwenda kuiba vitu vya watu. Mmevipeleka wapi hivyo vitu mlivyovipora? Unaenda kutupa. Unatupa. Mama Samia, tunakuomba sana Mheshimiwa Rais, chonde, waathirika wakubwa wa zoezi la machinga ni kina mama wenzio. Kaza buti mama. Hakuna mbaya kabisa kutumbua watu wajinga kama hawa. Mtu ameharibu, toa. Watu wengi wanaweza kufanya kazi ya mkuu wa mkoa. Tena mimi ni shauri wanasiasa wengi waache wakae nyumbani wajipange upya. Kuna vijana wamemaliza vyuo vikuu, tuna madaktari wastaafu, tuna watu kibao. Chukua hata jeshini weka, halafu haya mambo yaende vizuri. Sio mtu amepigwa na kura anakuja na hasira zake, alipigwa kwenye ubunge kura anakuja kutuletea mambo ya kishamba hapa.
Jana gari ya halmashauri ya jiji ilikuja pick up, wakaja wakatutangazia kwamba bwana, wafanyabiashara wote wa pembezoni mwa barabara inatakiwa vibanda viondolewe, na wakatupa na muda pia wa mwezi mmoja. Kilichotokea jana hiyo hiyo usiku saa 8, wengine tunapigiwa simu kwamba vibanda huku vinavunjwa. 8 usiku utoke nyumbani hadi ufike eneo la tukio, utaokoa nini kiongozi? Hakuna utakachookoa. Kiufupi kwamba tumefika hapa tumekuta vibanda vyetu vyote vimelala. Wengine tuna mabanda haya ambayo tunauza maoili, spare za pikipiki, wengine wana vibanda vya Tigo Pesa, vyote tumevikuta vimelala. Kiufupi kwamba hawajatutendea haki, kwa sababu haiwezekani umekuja unatuelekeza usiku huo anakuja mtu tena anavunja. Sisi hatukubisha shehe kuondoka, hatukubisha kabisa yani. Tulipanga tuondoke kwa utaratibu na kwa kupangiwa sehemu gani tuende, lakini cha ajabu kama vile tumeviziwa yani. Maana sisi tunasema tumeviziwa kwa sababu haiwezekani ushaondoka kwa nyumbani umelala huku banda linavunjwa, huko sikuviziwa she.
Kwa kweli jambo hili limetusikitisha kwa sababu sisi ni walipa kodi kama walipa kodi wengine. Hatukatai maamuzi ya serikali alivyoamua kwamba tuondolewe hapa. Kwa hiyo tuondolewe kwa utaratibu. Lakini unapokuwa umetangaza kwamba tunapewa mwezi mmoja, kabla mwezi mmoja kufika usiku unakuja kufanyiwa tukio la namna hiyo, hatukufanyiwa haki kiukweli. Tunasikitika na hatujajua kilio chetu tumpelekee nani na kuja kusaidia katika kilio hichi. Sisi tuna watoto wadogo tunawapeleka shule, tuna kodi tunadaiwa, kuna mikopo tumekopa tunatakiwa tulipe. Huu ni unyanyasaji.
Bana, huu unaonekana kama ni wizi ambao umetokea kwa sababu watu wamekuja saa 8 za usiku bila taarifa, bila nini, watu wamepoteza mali zao kama unavyoona, nyingine kama unavyoziona hizi mabanda yote yamevunjwa, vitu kibao vimeondoka, wakati taarifa wametoa siku hiyo hiyo. Baada ya kutoa taarifa, walitoa taarifa baada ya mwezi mmoja ndio wanakuja kufanya hili tukio, lakini wametoa taarifa mchana, usiku saa 8 wanakuja wanavunja, watu wameibiwa mali zao na hazijulikani zimekwenda wapi. Wamepakia kwenye magari yao wameondoka. Wamekuja hapa saa 8 usiku, hamna hata mtu mmoja. Sio wizi huu?